Gilly Bonny Online TV.
Kwa kutofuata taratibu, sheria, kanuni na kwa upendeleo. Na kwa majimbo ambayo wagombea walipita bila kupingwa na hatukuweka mgombea, tutashirikiana na vyama vilivyoweka wagombea. Timu yetu ya sheria ninavyozungumza iko hapo ndani inaandaa mapingamizi hayo, na kabla ya saa 10 leo yatakuwa yamefikishwa. Niwatoe hofu wananchi, tume ilifanya hivyo huko nyuma, walipita watu bila kupingwa. Mifano ipo. 2015 wagombea wengi tu, mmojawapo akiwa marehemu Deo Njombe Fulo Ludewa aliwekewa mgombea baada ya kupeleka. Kwa hiyo tunaamini wananchi watoe hofu, watakuwa na wagombea wao wanaowataka siku ya uchaguzi, kwa sababu tuna imani mapingamizi yetu yana mashiko, yamepelekwa kwa wakati na tume itayatendea kazi. La pili, wagombea wetu wamewekewa mapingamizi, na mapingamizi ambayo unashangaa huyu msimamizi wa uchaguzi. Mfano, pingamizi moja walilolifanya, wanapokea fomu ambayo imetokea maeneo mengi, wanasema wanaangalia namba, wanakuruhusu uondoke, nyuma igeuze inakuwa sawa, na unaziona na evidences are there. Alafu wanasema hawa wadhamini sio wadhamini waliokuwa kwenye daftari. Wanasahau kwamba kuna jina na namba. Umebadilisha namba, hujabadilisha jina, ukiingia kwenye zile namba unaona hawa watu wapo, na bado una evidence ya kuchafuliwa kwa fomu, namba kugeuzwa, iko wazi kabisa. Kwa hiyo ni forgery waliofanya wasimamizi wa uchaguzi. Na nyinyi ni mashahidi, tulienda mahakamani kupinga hawa wakurugenzi wanaoteuliwa na rais kwenda kusimamia. Sisi tunaona kidemokrasia sio sawa, lakini wakarudi wakageuza. Kwa hiyo unaona ni systematic plan ya kuua demokrasia katika nchi hii. Twendeni kwenye ushindani. CCM kama imefanya iende kwenye ushindani. Kwa nini wanaogopa ushindani? Hatutaki mengi, sisi tumeahidi kufanya uchaguzi kwa amani, uchaguzi wa hoja. Kama wako tayari twende, lakini wenzetu hawako tayari. Uoga huu, hofu hii, timbwili hili ni la nini? Kama wamefanya, tunaomba muwaulize hilo. Muulizeni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, muulizeni rais. Kwa hiyo nilikuwa nataka niseme hayo kwamba tutawekea mapingamizi, tutajibu mapingamizi tuliowekewa, na sisi tutaweka mapingamizi. Na hapa ndipo kwanza imeanza kazi, hapa kwanza imeanza. Tutafuata taratibu zote, tukishindwa tutawashtakia kwa wananchi kwa namna yetu tunayoona inafaa. La mwisho, ndugu waandishi wa habari, linahusiana na kampeni. Nyinyi mmekuwa wadau wetu kwa muda mrefu na tunadhani ni sehemu muhimu. Tunafahamu ya kandamizi, tunajua hali yenu ya kufanyaji kazi ngumu, lakini mpaka sasa mmekuwa mkiendelea kujitoa na kufanya kazi yenu mbali na ugumu wa hayo mazingira. Chama wakati huu wa kampeni, na mimi kama meneja wa kampeni nimeandaa mazingira mazuri ya kufanya kazi nanyi, hasa kuwapa taarifa. Ratiba yetu Ya kampeni itatoka kesho, ilikuwa itoke leo lakini kutokana na hizi figisu zilizofanyika, kuna baadhi ya maeneo, kwa sababu tulipanga tufungulie kampeni zetu kusini, na hapa nimeshataja majimbo ya Ruangwa, Mtama Nachingwea na mengine ambayo ni key kwetu tulikotaka tufanye kazi immediately baada ya ufunguzi, tujikite huko. Kwa vile wagombea wake wamewekewa mapingamizi au hawajateuliwa na tunapambana, tunataka tuone mpaka kesho jioni hali itakuwaje, ili tuone kama tunaendelea na hiyo ratiba kwa namna ilivyo au tutataka mabadiliko kidogo ili tuyapeleke tume wayapitishe, alafu tukiitoa iwe ya uhakika zaidi. Kwa hiyo hilo la kwanza. Lakini pili, tumeandaa utaratibu. Sisi kila siku ya Mungu tutakuwa tunaongea na waandishi wa habari au moja kwa moja kama hivi mlivyofika, au kwa kutoa briefs. Kila siku tutakuwa tunatoa, kama sio za kugawa kwenye vyombo vya habari na kupigia simu kukutumia, tutaziweka kwenye handles zetu na handles zote za viongozi. Lakini pia tunatarajia kuzindua ilani siku ya Jumapili, na tutakapozindua ilani tutazindua na website yetu ya kisasa kabisa ambayo kila siku itakuwa inajazwa taarifa. Kwa hiyo kama tukikupigia simu unaweza kwenda kuipakua kwenye website yetu, lakini handles zetu za chama, Twitter, Facebook na kila kitu. Kuverify kama ni sahihi, you just have to go through hizo. Take time. Ukiona haiko kwenye website, haiko kwenye account handle ya chama yoyote, au haiko kwa kiongozi wa chama kwa maana ya mwenezi, mwenyekiti, makamu, wote itakuwa zinakaa, unaweza ukawa na mashaka na ukatupigia simu moja kwa moja kuuliza masaa yote. Mtu wetu wa habari ya Rodia atawapatia namba za simu na mimi mwenyewe namba yangu ikiwemo. Muda wowote muulize chochote. Lakini pia kama mna program huko kwenu, muda wowote mnaweza mkanialika mimi au kiongozi yeyote aje afafanue lolote lile mnalolihitaji, au na sisi tukiwa na yetu tunaweza tukawaomba. Kwa hiyo msisite kutupokea. Mpaka sasa uhusiano wetu ni mzuri, unaendelea vizuri, na tunaomba kwa kipindi hiki tushirikiane. Asanteni sana, na kama kuna maswali naomba nikaribishe.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.